Naongea content. But saa hii mi nataka kuambia watu wa Jacaranda, most bunge la wananchi Jacaranda, mimi silipwi na mheshimiwa yeyote, na hakuna siku nitataka mheshimiwa nilipe, na kuna kijana mahali anaumia. Kwa sababu gani? Mimi nakuja kuongelea mtu anaitwa Omosh Wanawa. Mimi sivuti bangi na mimi silipiwi rent vile unalipiwa rent. Umelipiwa rent hapa na Makoba, ukatoka ukaingia kwa nyumba ingine, unalipiwa ile pesa na Makoba, hii ingine ukikuja kwa media unalia vijana hawana kazi. Sasa hivi unasema vijana hawana kazi, ndio pesa utumiwe wewe ulipe rent, na wale vijana wenye umetetea hawana kazi uwaoni saa hiyo. Then ukikuja pale unapata kuna pesa yenye ulikula ya mtu mwenye mamaka alikufa last year, mkamdanganya akakuongea kwa media na mkakula na media moja yenye najua vizuri, ningeiongea lakini nanyamazia, lakini ile siku nitapata nafasi niongee, nitaongea kwa hiyo media blocker. Mkakula hiyo pesa, mkamwambia akuje, mkamlazimisha akuje kwa media zote aongee, alipatiwa 30,000 out of 60,000. Then umefungua hapa biashara zingine, umeweka bibi yake anafungua hapa biashara za chapati. Wewe kama uko kwa serikali usinionyeshe pesa yako 1000. Mimi nataka unionyeshe niko na 1 million. Usinionyeshe 1000, nionyeshe 1 million. Nione Omosh Wanawa ako na 1 million kwa account. Lakini saa ile wewe ni mtu unataka kuficha serikali, ukiwadanganya uko kwa serikali, uko upande wa opposition, uko upande huku, unakula pesa kila mahali, halafu unadanganya wananchi. Mimi nakwambia direct bro, mimi sivuti bangi. Na mimi hata ukitaka kunipiga, I'm ready. And a man was ready to die. And a woman was not careless. So, mimi narudia nikikwambia, umeniinterrupt saa ile naongea. Nachanganyika kile kitu naongea, narudi kwa vitu zenye sikuwa nafikiria. Mimi situmii pesa na mheshimiwa kwenda kuvuta bangi 10. Hakuna pesa yenye natumiwa. Na mimi vile ulisema mimi ati mimi ni Gen Z, ati mimi si Gen Z. My friend, I want to tell you this for truth. Mimi natetea tu mavijana. Lakini niliomba Mungu asinipatie ule mheshimiwa mwenye ataniita kwa ofisi yake ati nikule, majensi wakuwa mahali ati nakula. Hata nikikula sikule bangi. Ati bangi nionyeshe nikiwa na bibi aende aniweke pale chapati. Bro, wacha nikwambie, wewe kitu nimelani kwako ni ujinga uko nayo mingi kwa akili. Kwa sababu unatusi Nuru Okanga hajasoma, unasema Nuru Okanga hajasoma. Na wewe mwenyewe akili yako ni blackout. Akili yako iko na maini na akili yenyewe iko kwa tumbo. Ukienda kwa choo unakunya akili, unawacha maini. Mimi wacha nikwambie bro, Omosh Wanawa tulijuana na wewe kitambo, but I want to tell you this. Mimi si ule mtu naongea kwa media ovyo ovyo. Na ile siku utanikujia kwa bunge la wananchi Jacaranda nikiongea uniinterrupt. Kwa hizo media zote nitakuongelea, nitaacha ile kitu yenye nimeongea, nitakuja kuongea kwako. Mimi sikuli kwa mtu, mimi sifanyi chochote kwa mtu. Hata ukiniambia, hata ukipigia Murkomen simu saa hii atashika. My friend, you are an idiot. You are an idiot. And uende kwa mtu akuulize idiot it means what? Mimi nataka nikiambia mtu kitu aende define kitu. Aende ajiulize hii kitu inamaanisha nini? But si kunitusi ati kunianza kuniambia ati huyu mtu sijui nini, ati huyu mtu si Gen Z. Unaanza kuongelesha watu wa media, ukianza kuongelesha watu wa media. Mimi sikuli kwako my friend. Na kuna siku nimekuomba pesa, hata kunionyesha hiyo thao yenye umenionyesha leo. Wewe ni mjinga, ndio nimesoma wewe ni mjinga kuliko mwenye unatusi ati Nuru Okanga. Waluya sisi tumesoma na Wajaluo wamesoma. Wajaluo kusoma, lakini wakisoma wako na ujinga. Lakini ule mtu mwenye hajasoma kama wewe Omosh Wanawa, wewe Omosh Wanawa, wewe ndio uko na ujinga zaidi kuliko wale Wajaluo wenye wamesoma na wako na ujinga kufanya vitu tofauti zenye Raila Amolo Odinga amewaambia. Asanteni.